Ebana, ni watu wengi zaidi basi wameweza kufika katika hospitali ambako amelazwa Mbosso. Mpaka kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba Queen Darling ndio mtu ambaye ameonekana kwamba jambo amelichukulia kwa uzito sana. Sasa nikupe siri moja, Queen Darling ameshindwa kabisa kujizuia alipokuwa amemshika Mbosso mkono huku akiwa anaongea mawili matatu. Kwa bahati mbaya basi wakiwa wanacheka cheka pale, Queen Darling alishindwa kabisa kujizuia na kuanza kutoa machozi. Ipo wazi, inaonekana kabisa Queen Darling anampenda sana Mbosso na wameishi katika maisha mazuri sana pale WCB. Itambulike kwamba Mbosso ameshaishi na hao watu kama marafiki. Hiyo ndio moja kati ya kitu ambacho kimewafanya watu wengi pale waliokuwepo pale hospitalini basi kushangazwa na Queen Darling kwa namna gani ambavyo ameshtushwa na taarifa hii ambayo Mbosso mpaka kwa hivi sasa watu wengi basi wamezidi kwenda kumtembelea hapo alipokuwa amelazwa, yani katika hospitali aliyokuwa amelazwa. Nikupe siri moja. Pia ni moja kati ya watu ambao pia wameenda kumtembelea pale pamoja na Dulla Makabila, moja kati ya mtu ambaye alikuwa anawachekesha sana pale walipoenda kwenda kumsalimia Mbosso Khan. Bana, itambulike kwamba Mbosso changamoto yake kubwa ni moyo. Kama unavyojua moyo haunaga replacement. Hamna mtu anaweza akatoa moyo wake kwa ajili ya kukupa wewe, au hakuna mtu ambaye anaweza akatoa moyo wake kwa ajili ya kumpa mtu mwingine, au mtu aliyekufa basi awekewe moyo kwa mtu ambaye yuko hai. Changamoto ambayo anayo Mbosso mpaka kwa hivi sasa ndio imemfanya mpaka yupo katika kitanda mpaka kwa muda huu. Siku ya jana alipopost katika ukurasa wake aliweka neno alhamdulillah, ni kama kwa Kiingereza wanasema kwamba ni praise be to God, ndio kwa lugha hiyo. Ila hili la kwake Queen Darling kuonekana kwamba ameshindwa kabisa kujizuia na kulia na kutoa machozi, inaonekana kwamba alikuwa amesha kumuona kwake Mbosso ilikuwa ni kama ishara kwamba alikuwa anahisi kama Mbosso ndo amempoteza, Mbosso labda ndo anaenda kupotea. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimemfanya Mbosso na yeye pia kuinuka na kumkumbatia Queen Darling katika ishara ya kwamba usijali, bado nipo na bado nitaendelea kuishi kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, Queen Darling alivyoshindwa kabisa kujizuia katika hospitali ambako Mbosso alikuwepo amelazwa. Bye bye for now.